Viongozi hao wamekutanishwa na muungano wa makanisa ya Kikristo kutoka mabara ya Afrika, Asia na Ulaya UEM, ambapo katika mahojiano maalum na kituo hiki, mtaalamu mshauri wa muungano huo katika mpango wa kupunguza tatizo la mabadiliko ya tabia nchi kwa kanda ya Afrika, Bwana Richard Madete, amesema kuwa wanaojengea viongozi hao uwezo wa kutumia makanisa yao kueneza elimu kwa waumini kuhusu tatizo la uharibifu wa mazingira katika nchi zao.
Inalenga hasa kuwawezesha hawa viongozi, wasimamizi wa miradi ya makanisa katika nchi za Afrika kubuni miradi na kuwashirikisha wananchi katika harakati, katika shughuli, katika miradi ya kukabiliana na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni
Hata hivyo, washiriki kutoka nchi za Rwanda na Kongo wameeleza changamoto zilizoko mbele yao baada ya mkutano huo.
Miti yote wamekata, na ni nchi inayo kuwa na milima nyingi, na isipokuwa kama tunatia nguvu kwa kulinda hiyo mazingira, inaweza kuwa ni shida kwetu.
Kutoka hapa tunajihakikishia kwamba kila mtu, hata mimi nakwenda sasa nikihimiza vikundi ili maisha ya kila siku ifanane na lengo letu la kuweka mkazo na mchango wetu kwa kupanda miti na kulinda mazingira kwa njia nyingine.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Kaskazini Magharibi Bwana Godwin Lezaura na mwezeshaji katika mkutano huo Bwana Yusto Mchuruza kutoka shirika la Kadetfu wamesema kuwa makanisa yana nafasi kubwa katika kuwahimiza waumini wao kutoharibu mazingira yanayowazunguka.
Itakuwaje umwambie muumini kwamba alete sadaka wakati mazingira yanaharibika? Maana mazingira yakiharibika, hata na mazao yanaharibika, hata kilimo kinaharibika, hata mapato yanapungua. Kwa hiyo unapomwambia alete sadaka wakati mazingira yanaharibika, basi ni kwamba ni contradiction.
Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Mathias Byabato wa Channel 10.